Lori
Sio trailer hii. Hii ndio.
Ndio.
Kai. Naona ibati rĩrĩ rĩrĩtwo no wĩcirie nĩ kĩrĩa.
Kwa majina ni Shadrack Ingura Almaz Ijaka. Mimi ndio driver wa Great Rift. Nilikuwa natoka Nairobi nikielekea Bungoma. Kufika Kikopey tukahusika kwa accident ambapo trailer ilitoka nyuma trailer yenye ilikuwa imenifuata nyuma ikanikonga upande wa nyuma, ikanisukuma kwa trailer yenye ilikuwa imesimama hapo, na ikaua watu papo hapo.
Ulikuwa na abiria wangapi na hasa ni nini kilifanyika?
Nilikuwa na abiria 16. Kwa upande ile kitu yenye ilifanyika ndio accident happen, siwezi nikajua sababu gari yangu ilikuwa sawa. Nilikuwa naenda speed ya 50 kilometers per hour.
Wakati huo magari zilikuwa zimesimama ama zilikuwa zinasonga, wewe ndio ulishtukia tu ama hali ilikuwa vipi kwa barabara?
Magari zilikuwa zinasonga. Tuna gari moja ilikuwa imeegeshwa kando, lakini haikuwa kando kabisa. Tairi za upande moja zilikuwa kwa barabara, ni trailer pia. Sasa ile yenye ilikuwa imenifuata nyuma, inasemekana, si ati mimi najua, inasemekana ya kwamba alikuwa ame lose brakes. Brakes zilikuwa zimepotea, ndio akakuja akanikonga, akanisukuma mpaka kwa ile gari ingine ya ile yenye ilikuwa imesimama.
Pengine baada ya hiyo yote kufanyika, uliweza kuona dereva mwenye alikuwa na hiyo trailer?
Ile driver sikumuona kabisa, lakini kulingana na witnesses wenye walikuwa pale, wale watu wenye walikuwa pale, driver alishuka kwa gari na akaenda mbio. Up to now hatujaonana.
Pengine sijui kama ameguzia abiria alikuwa nao.
Amesema alikuwa na 16.
Abiria nilikuwa nao 16. Yeah.
Sawa.
Yeah.
Asante.
Ulikuwa umetoka Nairobi saa ngapi?
Nilikuwa nimetoka Nairobi saa 1 nikielekea Bungoma. Yeah.
Ikafanyika saa ngapi?
Ikafanyika saa 3:30.
Polisi walifika baada ya mwendo wa saa ngapi na nani walikusaidia kutoa watu ndani ya gari?
Polisi walifika within 5 minutes. Polisi walikuwa pale, wakasaidiana na wale watu wenye walikuwa pale kutoa wale wenye wameumia na wenye wamepoteza maisha.
Pole.
Na nitasema hivi, pole kwa familia yenye imepoteza wapendwa wetu. Nasema pole sana, mshikilie roho. Yeah.
Labda hii ni msimu ambao tunarudi kurudisha watoto shule nchi mzima na kuna ongezeko la ajali. Wewe kama mtu ambaye unatumia barabara, hasa nini hiki ambacho huchangia hizi ajali kuongezeka?
Ile kitu inachangia ajali kuongezeka ni kutofuata sheria za barabara. Sheria za barabara tuko na wenzetu wengi hawataki kuzifuata, na naomba wakizifuata hatutakuwa na ajali kama hii yenye imefanyika hii.
Haya, anza.
Kwa majina naitwa Boniface Mbage, naibu wa chief hapa Kikopey sublocation ambayo iko Gilgil location, Gilgil Division, Gilgil Sub County. Hapa Kikopey tumekuwa na ajali leo asubuhi ambayo tumepoteza watu 5 hapa hapa, ambao raia wa Kikopey wamesaidiana sana kuokoa wale ambao hawakuwa wamekufa. Wamesaidia sana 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 pakubwa. Pia tulikuwa na shida ya transport ya kupeleka wale watu hospitali, sababu Land Rover yetu ni ndogo na ni mzee, lakini tumejaribu tunavyoweza na tumefikisha. Kwa hivyo tunaomba pia wakati huu, msimu huu ambao pia ni wa watoto kurudi mashule na familia zote zinarudi makazini mwao, watu wawe waangalifu sana kwa barabara. Asante.
Labda uliona nini hasa kilifanyika wakati wa hii ajali?
Hiyo lori ilikuwa imeteremka, ilikuwa imekosa brakes, ikateremuka na ilikuwa imeondokewa kabisa kabisa na magari zingine, but baadaye kugonga bump pale ikaweza kucollide ama kugongana na hiyo matatu ya Great Rift. Hii barabara itakapopanuliwa na upanuzi utakapomalizika itasaidia pakubwa, kwa sababu gari zitakuwa zinaelekea pande moja. Barabara hii inatengenezwa kwa, tutakuwa na barabara tatu kwenda na tatu kurudi. Kwa hivyo ajali zitapungua. Asante.
Kwa majina naitwa Robert Zuo, mimi ni mkaaji wa hapa Kikopey. Sisi tunaomba kama wakaaji wa hapa hii barabara iweze kutengenezwa, ndivyo iweze kupanuliwa kabisa juu ya magari. Juu ya magari hapa kuna jamu sana. Sasa ukikuja kama Saturday na Sunday gari zinafinyana sana hapa. Sasa tunaomba hiyo barabara iweze kupanuliwa na polisi wafanye kazi yao, gari ipanuliwe kabisa. Na mataa kabisa ikue hapa kwa wingi. Juu sasa hiyo gari ilitoka huko juu ya mlima ikipeperuka juu. Ikagonga bump ya kwanza, ya pili. Kufika hapa ikapeperuka juu. Tuko na giza sasa, unaona ikagonga hiyo Nissan. Na bahali hata kulikuwa na mbuzi, hiyo Nissan ikakanyangia mbuzi ikakuja ikiwa imegongwa. Sasa sisi tunaomba hiyo barabara iweze kupanuliwa, iwe jamu ianze kupatikana.
Oh, mi naitwa Wycliffe Simiyu Makora. Nilikuwa nasafiri kutoka Nairobi kukwenda nyumbani Webuye. Natoka Webuye East. Na nilikuwa na watoto wangu wawili. So mmoja alikuwa amekaa na driver na mimi naye na mwingine tuko karibu kwa hiyo nyuma ya driver, hiyo nini seat ya driver ya nyuma hiyo. So tukifika pale tulisikia tu nyuma gari imeguzwa. Sasa kuna gari nyingine tena ilikuwa mbele kidogo. Sasa driver hakugonga hiyo ya mbele. Kwa maana angegonga hiyo ya mbele hatungekuwa sisi wote. So yeye alijaribu kutoka kidogo ndio at least sisi at least tukaonekana tumepona. Yeah.
Labda kuna mtu ambaye alipoteza maisha ama yuko hospitali ambaye ni wa jamii yako, familia yako ama rafiki mwenye unajua?
Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa amekaa na mtoto wangu mbele kwa seat number 1. Na nilikuwa nimebukia mtoto wangu seat number 1 na huyu jamaa kuja akakaa sasa kwa hiyo seat na akapatia mtoto 1X. Wakakaa wote wawili hapo. Yeye na bibi yake na mtoto wake, watoto wake walikuwa wamekaa nyuma. Sasa bibi yake amekufa na mtoto wake mmoja. So yeye ndiye amepona na mtoto mmoja pia ako hali mbaya. Yeah.
Hathara ya nyũmba 21 cia kĩbiacara ũndũ ũmwe na cia aikari nĩyo ĩratarĩrĩrwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Mau. Mwaria thutha wa ũngĩ agĩikia rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti gũtigĩrĩra gĩcigo mbunge kĩa Njoro kĩrĩ na ngari ya thima mwaki. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Mau Narok, Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. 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 Wamaina.
Joyce Muthoni, na mimi ni mkaaji wa hapa Kikopey. Hapa Kikopey niko zaidi ya miaka 20 na hapa mimi ni mkazi wa hapa. Sasa tunaomba serikali itusaidie kutupanulia hii barabara ili wakati watu wanapovuka barabara wanapata nafasi, kwa sababu hata mimi mara mingi huwa mimi ninakaa hata dakika 30 kabla sijavuka barabara, kwa sababu ninahofia maisha yangu na wajukuu wangu. Kwa hivyo ningeomba serikali itupanulie barabara ili tuweze kuwa na nafasi nzuri.
Na mataa usiku.
Kwa na tuwekewe mataa za barabarani, kwa sababu hata usiku huwezi pita utembea peke yako kwa sababu unahofia kuna wakora. Sasa tungeomba serikali itusaidie tuweke mataa na barabara ipanuliwe. Hiyo ndio tunaomba serikali itufanyie kazi kama wakaaji wa Kikopey. Ndio, asante.
Naitwa Wilson Mwakio, OCPD Gilgil Sub County. Niko hapa kuripoti accident ambayo imetokea asubuhi kwa gari ya aina ya matatu shuttle, Great Rift Shuttle around Kikopey, na ilitokea kitu saa 3:30. Ilikuwa inatoka Nairobi ikielekea Bungoma. Ilitoka Nairobi saa 1 ikielekea Bungoma. Kufika Kikopey kuna trailer ilikuwa inatoka juu ikiteremka chini. So hiyo trailer inasemekana ili lose brakes na ikagonga hiyo matatu nyuma, na kwa bahati mbaya tukapoteza watu watano ambao saa hii wamepelekwa sub county, Gilgil sub county mortuary, na majeruhi wamepelekwa kwa hospitali mbalimbali ambazo ziko karibu hapa. Mwito wangu kwa madereva, bado tuko kwa festive season. Wale ambao walienda manyumbani kusherehekea na familia na jamaa na marafiki, Saa hii wengi wanarudi tena, pia shule zinafunguliwa wiki ijayo, na waomba wawe waangalifu sana, tuanze safari mapema ndio tusikimbie, tusikie na haraka, ndio tufike mapema, tufike kwa
Wangapi walipelekwa hospitali?
Majeruhi waliopeleka hospitali ni 8. Sita, wawili ndio wanakaa hali yao si mzuri, lakini 6 wataweza tolewa wakati wote, hali yao si mbaya.